Jaymelody, inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Tuko sawa.
By the way, umependeza sana.
Asante sana, asante sana.
Bana, jina kwaje?
Poa poa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Bana, umekuja special pia.
Yeah.
Bana Benson, vipi? Unyama kabisa. Umewaka. Jaymelody, leo ni usiku wako, ni usiku ambao umeuchagua kwa ajili ya kuwapa dozi mashabiki wako hapa Warehouse. Kitu gani ambacho leo wanaenda kupata as dozi katika masikio yao?
Yeah. Biashara yetu kubwa mziki mzuri, mimi nimekuwa natambia mziki mzuri siku zote. Kwa hiyo nafikiri leo kwa sababu tuna live band, kuna content nyingi zinazoendelea kwenye stage. So watu wasubiri kwa hamu, waliokopo ndani wanaijua shughuli, waliokopo nje pia wataona matokeo. Nafikiri leo ni siku yangu, ni holiday pia kwa sababu ya watu wote kuenjoy mziki mzuri. So naenda kuwapa mziki mzuri.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Natumai joto na vuguvugu lilikuwa nyingi sana kwa upande wako tangu ambapo umeanza promotion, nyumba hadi nyumba kumfuata msanii kuhakikisha anapata ile support.
Yeah, kweli.
Tumekaa red carpet, tumeona wasanii wengi pia ambao wameweza kuattend kama ambapo umeweza kualika. Unaenda kuimba mbele yao pia usiku wa kwanza pia. Una joto na pressure kiasi gani?
Kuwa nervous ni kitu cha kawaida kwa sababu hii ni show na binadamu tumeumbiwa kuwa nervous. So kuna nervous, lakini nafikiri nikishaingia kwenye stage pale nitakuwa na hamu sasa ya kuimba nao na watakuwa wamenipokea, watakuwa wananiangalia vizuri, nitakuwa naimba nao na communicate nao, show itaenda vizuri. Kwa hiyo joto lipo, lakini nafikiri nikishapanda kwenye stage shughuli imeanza.
Sasa haipingiki, Tanzania tuna team hiyo inafahamika na nyinyi pia mnajua.
That's it.
Kwenye pita pita zako umepita WCB kwa King Simba, umepita Kings kwa Ali K for Real King Kiba. Mashabiki zako pia wamecomment, vipi Konde Gang, vipi kwa Harmonize?
Of course Harmonize pia alikuwa yupo Tanzania. Yes, japo ni bro wangu na heshimu pia. Kwa hiyo nimepita hata kwa Alikiba nilichelewa, hata post yenyewe niliposti kwa sababu ya ule pia nini nafasi inakosekana, hata kwa kina Mario pia sijapata clip zao, lakini tunawasiliana, kwa hiyo kila mtu niko sawa naye.
Yes.
Sawa.
Okay.
Jay, tumeona kuna watu wengi umeweza kuwaalika usiku wa leo, mastaa wakubwa.
Yes.
So labda kuna taarifa yoyote labda ya star ambaye umemwalika amekupa kwamba udhuru kwamba sitatokea katika wale ambao umewaalika?
Mpaka sasa kiukweli nilikuwa sipokei simu, leo nilikuwa situmii simu kwa sababu ni siku yangu, lazima nihitaji utulivu, lakini kama mtu atakuja sawa, lakini kama hatotokea kwa sababu ya udhuru pia huwezi kuzuia mipango, afya pia, mtu anaweza kaumwa, mtu anaweza kasafiri pia, mtu akapata show ghafla, mtu akapata chochote. So wote waliokuja nashukuru sana. Kwa wale ambao hawajapata nafasi pia nafikiri next time tuna show nyingi za kuattend, kwa hiyo nafikiri tutakutana tena, wala sio shida, sio kesi kutokuja. Kwa hivyo much love and respect kwa watu wote.
Sawa, hii ni show yako ya kwanza ambayo umeiandaa wewe kama wewe Jay kama Jay.
Yeah.
So unaionaje mapokeo na mchakato mzima ulikuwaje?
Mapokeo kama hivi, waandishi wa habari wengi na furahi pia. Yes, kwa hiyo kitu ambacho sijawahi kufanya, hakijawahi kutokea. Kwa hiyo kuona watu hivi pia wananikimbilia, wananifurahia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini by the way mapokezi ni makubwa, watu wengi ndani, watu wengi nje pia. Foleni hapo, hata sisi tumechelewa kwa sababu ya foleni, so mapokezi ni makubwa sana.
Tumalize na hili Jay, nimesikia taarifa kwamba kila msanii ambaye umefanya naye kazi leo burudani mtakuwa wote on stage.
Yes, wale ambao nimefanya nao collaboration watapanda kwenye stage. Wale ambao watashindwa kwa sababu hawatakuwepo, yote mimi nitaperform. Ngoma zao pia nazipenda na nazijua.
Sure.
Tutarajie surprise gani usiku wa leo?
Surprise ni surprise, kwa hiyo tuende kwenye show.
Jini, usemi chochote?
Ah, mimi sina.